Utopolo, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Hongera kwa ushindi.
Ushindi mzuri. Sisi hatuahidi wachezaji kwamba mkishinda mechi hiyo kwamba mtapewa mabilioni ya pesa. Unaona, sisi tunakwenda kutetea ubingwa wetu kwa mara nyingine mfululizo. Sasa hao wanaoahidiwa pesa kila wakati, naweza tukasema ipo siku atakuja kuvunjika nyonga, maana wanacheza mpira ambao mpaka anakuwa anapitiliza mpaka kiwango alichokuwa nacho. Kwa tuwaambie hawa wanaoendelea kuahidi hizi pesa watakuja kuua watoto wa watu, na sio kuahidi pesa, waendelee waambieni waweke bondi, wawaahidi mpaka viwanda vya juisi huko. Hii ndiyo Yanga ya Gamondi, hii ndiyo Yanga ya kimataifa, hii ndiyo Yanga bila winome. Umeona nyinyi wenyewe waandishi wa habari tunaambiaga kwamba bingwa wa nchi atabaki kuwa na bingwa wa nchi na mzurulaji atabaki kuwa mzurulaji, na hisi mpaka sasa hivi nyinyi wenyewe mashahidi na kwenda kutetea ubingwa huu kwa mara nyingine. Hili ndio Pila Winome aka Pila Argentina, Pila Arsene Wenger, unaweza ukamwita Gamondi. Na hisi mpaka hisi wapinzani wangu washarara chali, ingawa waliungana. Mimi najua zile milioni 500 walizoahidiwa, mimi najua kutoa Azamu peke yao, mimi najua lazima kutakuwa kuna kumbikumbi mwingine alikuwepo pembeni. Kwa tuambie waendelee kuahidi, lakini tunanyoa mmoja baada ya mwingine. I'm coming.
Mzee wa Utopolo, tuambie hali yako baada ya Azam kupata goli la pili, ilikuwaje kwako?
Mimi walivyopata lile goli la pili nikajua kwa jinsi ninavyomjua Arsene Wenger aka Gamondi, najua goli hili halitadumu, na ni kweli imetumia dakika kwanza, pili, tatu, ya nne, ya tano, watu wanapata chuma cha pili. Kwa hiyo mimi nikajua siku zote mtoto kumbe, ndio maana alisema kwamba mtoto hawezi kulala na pesa, na ni kweli. Kwa hiyo sasa Azam niwaambie, kama aliahidiwa pesa, pesa zishapeperuka na upepo. Hii ndiyo Yanga. Yanga anavyotaka kukwea juu kwenye kilele kwenda kuongoza ligi na akitaka kukaribia kombe lenyewe husika, hakika akikutana na wewe, hata kama huo umetumwa kiasi gani, anakwenda kukunyoa hivyo hivyo pamoja na ahadi ulizoahidiwa.
Pia furaha yako ilikuwaje baada ya Aziz Ki Stefan kupiga hat-trick?
Nilishangilia mpaka nikabinuka, afu nikawaambia mashabiki kule nikiwa kama rais yoyote Tanzania, nikawaambia ni goli hili halirudi tena, hizi shalala 3-2 mpaka sasa hivi, shangilieni. Hawawezi kuongeza Azamu, hawawezi kuchomoa na hawawezi kuongeza hii. Kama ni mzee wanakuambia baba Jeni bye bye, na ni kweli mpaka sasa hivi Azamu aka wafunga madishi washalala yebo. Hii ndiyo Yanga, hakuna mtu mwingine wa kufanana na sisi, hatuna mpinzani katika Tanzania hii na Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tuambie kwamba kama alitumwa mpaka kwenye magoli ya penati ili mradi achukue milioni 500, baba Yanga wameziyeyusha, hakuna cha milioni 500 wala milioni 2 wala 500,000 wala 300,000. Hana maajabu yoyote. Faisali alisema kwamba sipoifunga Yanga mnamo tarehe 23 kwenye mchezo baina ya Yanga dhidi ya watoto hao wa Uzalambalanga ikawafunga madishi, alisema anajiuzulu. Mwambieni hatutaki tumuone tena akicheza kwenye ligi hii. Tunaomba avue viatu, avue magwanda ya Azamu. Kazi ya Azamu anazo mbili. Ukichoka kimpira nenda kafunge madishi ya Azamu au nenda kauze Azamu. Hiyo ndio kazi ya Azamu. Sasa alisema anajiuzulu, sasa anakuja tena Tanzania, anakuja kucheza ligi ipi? Kwa mwambieni mpira huu wamwachie Yanga. Faisali sitaki nimuone kwenye mechi yoyote akicheza. Alisema yeye mwenyewe asipomfunga Yanga anajiuzulu, si ndio hivyo? Na taarifa tunazo na vithibitisho vipo. Kwa sasa hivi tukimwona mechi yoyote anacheza, Azamu akishinda tunamnyang'anya pointi. Wamechezesha mchezaji ambaye haruhusiwi kucheza mpira. Hii ndiyo Yanga. Niletee wengine, Azamu bado. Wanasemaje Azamu? Waambieni walete mwingine. Huyu bado hajanitosha mimi. Kwa siku ya leo mwambieni Azamu na mwenzia yule mtoto wa Mudi alozimia juzi hapa. Mwambieni wacha likafe kule, sisi tutatoa lambilambi watusafirie tuje tuzike hapa tarehe 5. Sio na upiga. Sasa kama mtu hapa tu alishakufa nusu kaputi kule, sasa anaenda kufa kule kaka. Sasa mwambieni tumechanga hela tukiwa kama wana Yanga za lambilambi. Kesho likifa kule tunaomba tusafirishie tarehe 5 tuje tuzike. Maana tarehe 5 tuna mchezo wetu baina ya sisi na wao. Kwa likifa kule tutatuma pesa ya kutusafirishia ule marehemu wetu tuje tumzike siku ya tarehe 5. Tuambieni hata waungane timu nzima wanazoungana kwenye ligi kuu zinazocheza katika ligi kuu hii, tunagonga hivyo hivyo. Kwani wewe unafikiri Azamu leo alikuwa peke yake hapa? Yalikuwa matimu kibao. Wewe unafikiri milioni 500? Hivi ndugu zangu, hata nyinyi wenyewe mwe mnahoji. Mtu anawaahidi milioni 500. Ligi yetu kwani ina thamani ya bei gani? Mtu anaahidi kwamba mkishinda mechi hiyo mnapewa milioni 500. Kwani ligi yetu ina thamani ya bei gani?
Na hela itoke wapi? Angekuwa na hela sangeenda angeshirika hata mechi kimataifa. Mbona mechi ya kimataifa zimemshinda hapa? Na kama na hela, kwa nini atoe ahadi kwenye mechi ya Yanga tu? Kwa hiyo huyu sio hayuko peke yake, na watoto wa Mudi wapo. Kwa leo nimepiga paka mpaka lomfuga. Watoto wa Mudi sio wenye nguo nyekundu iliyotoka kuzimia jana, imetoka nusu kaputi hapa. Wale walioenda kuzurura huko. Mimi namuita kama mzurulaji tu. Hakuna mpira pale shehe. Sasa kama mtu dakika la 45 za kwanza aliongoza position, dakika 90 aliongoza position, ina maana akacheza mpira ule mpaka akajimaliza. Na wakati Mwarabu alicheza akiwa na position 30, mtoto Mudi na position 80, na akamaliza mpira hapo. Kwa Mwarabu kule ndio kwanza anaenda kuwaza. Na mimi nakuhakikishia ndugu yangu, Simbilisi kesho kule hatoki kule. Walai mimi nimekwambia kesho kule zile saba za wale wazungu waliojisemea G7 kesho naziona kabisa. Na mimi naomba ligongwe kesho kule, na sisi tuje tujipigie tujitoneshe tu siku ya tarehe 5. Kwa tuambie.